Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea katika kutazama mashakil ya alamu asfalil batni, kwa maana maumivu makali ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake, insha Allah. Na leo tunakwenda kutazama sababu ya 19 na namna gani basi tunaweza kufanya ili kunusurika na maumivu haya biidhnillah, kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyofasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, sababu ya 19 ni kitu kinachoitwa alamul jimai, ya kwamba maumivu katika suala la tendo la ndoa, yani maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kuna watu wanahisi maumivu wanapokuwa katika tendo la ndoa, na ni moja miongoni mwa mambo ambayo inawezekana yakasababisha alamu asfalil batni, kwa maana mtu akawa na maumivu hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Nini hiyo alamu aljimai, maumivu katika wakati wa tendo la ndoa? Tunasema hadha alalamu alladhi yahduthu athnaa aljimai yusabbibuhu alkathir mimma dhakarna sabiqa. Tunasema bila shaka maumivu haya, kwa maana maumivu ya wakati mtu anapokuwa katika tendo la ndoa, yanaweza yakajitokeza kwa mwanadamu na yakasababishwa na sababu nyingi, miongoni mwa sababu zote 18 tulizozitaja, na hii kadhalika sababu ya 19 ambayo tumeanza kuzitaja hapo mwanzo. Tunasema wayujadu aidan asbaba ukhra au asbabun ukhra, na kadhalika zinaweza kupatikana sababu nyinginezo ambazo kwazo hizo sababu zinawezekana zikawa ni sababu ya kumsababisha mtu kuwa na alamu asfalil batni, na maumivu ambayo yanaweza kumsibu huyu mwanadamu hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Mathal, mfano iltihabatul mahbal. Kuna watu wanaoweza kuwa na mashakil au matatizo katika sehemu zao za siri. Maana yake nini iltihabatul mahbal? Maana yake qillatu rutuba, ni kuwa na unyevunyevu mdogo au mchache katika sehemu za kike. Hili ni katika jambo ambalo linaweza kusababisha alamu asfalil batni, kuwa ni mtu mwenye maumivu katika sehemu za chini ya sehemu ya tumbo lake. Tunaposema qillatu tartibi almahbal, kwa maana uchache wa kuwa na unyevunyevu katika sehemu za kike, minasawaili zaitia, kutokana na kutoweza kutoa maji maji yenye asili ya mafuta hasa katika sehemu za kike, wa ahyana la yujad, na mara kadhaa maji maji haya pindi yanapokuwa hayapatikani husababisha athari na matatizo makubwa kabisa katika mambo ambayo yanaweza kumsababisha huyu mwanadamu akajikuta ni mtu mwenye matatizo au mashakili ambayo yakampelekea kuwa na maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo kwa kukosekana unyevunyevu katika sehemu za kike. Hali ya namna hii tunasema wa fi hadhihi alahwal, na katika hali za namna hii tahtaju zawjatu ila ilaji naw'in akhar, inahitaji kwa mwanamke ambaye atakayejiona kuwa na maumivu makali na anakuwa na ukavu sana katika sehemu zake za kike, huyu anahitaji kupatiwa aina za matibabu maalum yataghallabu ala maalumatiha alkhatia, na mara kadhaa inaweza ikasababishwa hali hizi kutokana na mume kuwa maaluma yake au taaluma yake katika kuliendea tendo la ndoa ikawa ni taaluma yenye makosa, Akawa hafiki vizuri katika kumwandaa mkewe, ni moja katika vyanzo vinaweza kusababisha mtu kuwa na maumivu makali kabisa, hasa katika sala zima la tendo la ndoa. Tunasema wadhalik, kwa maana na hayo yote yanaweza ikajitokeza pale ambapo mwanamume anapokuwa hawezi au hana maarifa ya namna gani ya kumwandaa vyema mkewe mpaka afike katika mustawa na kiwango ambacho kinachotakiwa. Ukimsoma bwana mkubwa huyo ambaye ni doktor huyu Muhsin Aqil katika kitabu chake kinachoitwa Tibbul Imami Ali, kitabu hiki ni mujarrab sana, kimeandikwa na Doktor Muhsin Aqil, ni mmoja katika ulama, madaktari na watafiti bingwa kabisa katika mambo ya tib na kadhalika katika mambo ya aina kadha wa kadha. Sasa insha Allah huyu bwana ukienda katika kitabu chake hiki katika ukurasa wa 431, huyu bwana anasema wala tujamiu mraata hatta tulaibaha, na wala usifanye jimai, usifanye tendo la ndoa na mkeo mpaka uhakikishe umefanya mchezo ule, kwa maana umemfanyia maandalizi, tena maandalizi yaliokuwa mazuri kabisa, maandalizi ambayo yana uwezo wa kuamsha zile hisia zikafika katika kiwango cha aina yake. Tena akasema watakthura mulaabataha, na kadhalika ufanye ule mchezo maandalizi yachukue muda wa kutosha. Sio maandalizi unafanya sekunde mbili tu tayari ushaingia katika jambo la, bali kadhalika ufanye maandalizi na uchukue muda wa kutosha katika maandalizi hayo, ili kadhalika iwe ni sababu, ni sehemu ya tiba ya kumtibia mkeo dhidi ya matatizo haya, na iwe ni sehemu ya starehe iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini akasema wataghmuza thadiyaiha, lakini kadhalika vile vile uweze kutomasa vema kwa kutumia mdomo wako sehemu ya chuchu zake. Ufanye hivyo kwa nini? Fa innaka idha fa'alta dhalika ghalabat shahwatuha, kwa sababu iwapo wewe kama utafanya hivyo basi hisia zake zitapanda. Wajtamaa mauha, na maji yake haya ambayo hukimbilia katika sehemu za kike hujikusanya maji hayo. Lianna maaha yakhruju min thadiyaiha, kwa sababu kwa mujibu wa tafiti na maarifa yaliyofanywa katika nyakati za sasa imethibitika na ikabainika ya kwamba maji yanayokwenda kurutubisha katika sehemu za kike 90% yanatoka katika sehemu ya chuchu ya huyu mwanamama. Kwa hiyo lazima apatikane mtu awe ni fundi wa kuchezea vitu hivi, awe ni fundi wa kutaghamaz katika maeneo haya, ili kadhalika kumfanya huyu mwanamama kuwa na tartibi ambayo itakwenda kuondosha maumivu katika nyakati za tendo la ndoa, lakini kadhalika kuondosha maumivu ya alami asfali albatni, kwa maana maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Akasema mwanachuoni huyu, lianna maaha yakhruju min thadiyaiha, kwa sababu siku zote yale maji yanayokwenda kurutubisha katika sehemu za kike mara kadhaa yanatoka katika sehemu ya matiti ya huyu mwanamama. Lakini akasema washahwatu takhruju min wajhiha, na ile hamu na ladha na utamu katika kuliendea tendo hilo unatoka katika sehemu ya wajhi au uso wa huyu mwanamama. Katika mazingira kama haya tunasema ndugu yangu, iwapo utakuwa ni mwandalizi mliokuwa mzuri kabisa, basi mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini wa ainaiha, na kadhalika ya zile shahwa huwa zinatoka katika macho ya mwanamama. Katika mazingira kama haya ndugu yangu, lazima uwe na taaluma, na hapa kuna vitu visivyopungua 27 ambavyo wewe kama mwanamume inatakiwa uvifahamu, unatoka wapi unakwenda wapi, ili kadhalika kuweza kushibisha zile raghbat, zile ihsasi za mkeo, ili kadhalika uweze kumnusuru dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo fasaha kabisa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wa bariki wasallam. Swali la kujiuliza, iwapo wewe utajiona katika mashakili kama haya, nini cha kufanya ili uweze kunusurika dhidi ya matatizo haya kwa utaratibu uliofasaha? Cha msingi, fanya jitihada za maksudi kabisa kutafuta kitu kinachoitwa hulwa.
Hulwa ni mjumuiko wa dawa za aina 14 zilizokusanywa kwa pamoja na zilizoelezwa kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Zina uwezo wa kuleta hamu, hamasa, hari, kutengeneza unyevu ya tumbo nyakati za ada na nyakati za tendo la ndoa, na hivyo kumfanya mtu kufurahia na kulipenda tendo hilo na kuwa katika hali iliyokuwa bora na afya iliyokuwa salama biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hulwa ndiyo mpango mzima, na hapa ndipo mwisho tunamaliza katika darsa letu la sababu 19 za maumivu ya sehemu ya chini ya tumbo. Fuatilia darsa zetu insha Allah, bila shaka unaweza kujitibia mwenyewe mashakili haya na mengine mengi ambayo tumeeleza biidhnillahi alkarim. Usikose kufuatilia darsa zinazofuata biidhnillah, khairi kubwa itapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.